Kuna mfalme mmoja alitoa amri kwa jaji mkuu, hakimu wake mkuu, kwamba mimi nataka ukanitafutie dawa popote ilipo, nisizeeke, nibakie tu kuwa kijana. Hamu yake aona mimi nitazeeka, mwisho wa ufalme nitakuwa si enjoy, nitafutie dawa ya kuwa kijana siku zote. Yule bwana alizunguka akafika mahali akakuta mtu akamwambia, panda pale mlimani, kuna watu wawili ndugu wanaishi, utapata wanao dawa hiyo. Alipopanda akifika juu akakutana na nyumba moja, ile nyumba taabani taabani, akabisha, nyumba iko hali mbaya, lakini alipotoka mwenyewe amezeeka taabani, asema huyu atanipa dawa gani? Watashapiswa huyu. Basi akamwambia, hey, karibu. Asemaje? Wajua mimi ninakuja, lakini naona usiku umeingia. Kwanza kabla sijaeleza tatizo langu, naomba mahali ya kulala, manake kushuka mpaka chini ni masaa 12 mengine, nipumzike mpaka kesho asubuhi nitaku. Mke ameruka huko ndo. Hapa sio lodging, mwambie ende zake bwana. Utakujaje tu wewe ovyo ovyo ingie majumbani mwa watu ataka kulala? Maneno mpaka yule mzee akakosa, ambia maneno hayo uliyosikia. Ikabidi aende nyumba ya pili. Alipofika kubisha kwanza, akaona ile nyumba ina utulivu, imekaa vizuri. Alipotoka yule bwana, karibu karibu, wasemaje? Akasema, kabla sijaongea usiku umeingia, nitaweza kulala hapa? Manake mimi mgeni. Mke amwambia, Abu Muhammad, kuna ile rumu kule ya Muhammad hayuko, mpeleke tena leo, kama nilojua nimeitengeneza vizuri na nini, mpeleke mgeni akapumzike. Akaribishwa vizuri. Sasa asubuhi akamuuliza, ehe, lilokuleta? Asema, lilonileta natafuta dawa ya kuishi miaka mirefu, muda mrefu, maisha marefu, miaka mingi. Akamwambia dawa, na nimekwenda nimeelekezwa ndugu wawili, mmeenda ule mmoja mkubwa wako yule, lakini hakunipa nafasi, mkewe akaja akakorofisha, hata siasa sijui yeye ndiye mwenye hiyo dawa. Akamwambia, kwanza yule ni mkubwa wangu kwa miaka ni mdogo wangu kwa miaka 10. Mbona lakini aonekana amezeeka? Akamwambia, ni hayo maneno uliyopata kwa mkewe. Kama wewe mgeni umeambiwa hayo, mke wako basi yeye mwenyewe aambiwa makubwa kuliko. Akamwambia, sasa dawa yangu nini? Akamwambia, nenda katafute mke mzuri kama wangu, wewe utaishi miaka mirefu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hata wanawake akawaambia, chagueni mume mwenye tabia njema, chagueni mume mwenye dini. Usimchague mume mkorofi, mume mkali. Alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, nimekuja kuposwa na watu wawili, mmoja fimbo yake bakora yake iko juu kidogo tu ashakuwa furious, Hasira za Mtume akamwambia, huyo piga X, hafai huyo, matempa kweli kweli. Wa pili akasema, Waswahili wasema charoka akendi gede, charoka akendi gede, yani mgumu, Mgumu. Akitoka ile nyama uhesabu umekata vipande vingapi. Akija kwambia mbona viwili hakuna. Hapa tupata funzo kwamba sehemu hizi mbili ziangaliwe kwa makini sana, usijitupe tu wewe wasema sijui simuoni kama yule. Urongo wako kama wale wengi, humuoni kwa sababu innaha ta'mal qulub ta'mal absar wala ta'mal walakin la ta'mal qulub allati fi suduri. Moyo wako ndio umekuwa kipofu, lakini ukiuacha moyo wako free utaona mzuri kuliko yule. Fadhfar bidhati din, mume chagua mwenye dini, taribat yadak. Mwanamke chagua, idha jaakum man tardauna dinahu wa khuluquhu, chagueni mwenye dini na tabia.
Hapo ndio mtafika kuwa na maisha mazuri na mutaepukana na fitna. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.